Pamoja na utandawazi na mabadiliko ya mwenendo wa dunia ya leo, bado tunavyo vitu vyetu vingi vizuri vya asili vya kujivunia, ikiwemo mazingira yetu, malezi yetu, vyakula vyetu, mavazi yetu, bila ya kusahau lugha, lafudhi na lahaja zetu. Ili ujifunze na ujikumbushe mengi mazuri, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Utamaduni Wetu kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili usiku kutoka hapa AlFatah TV Online. AlFatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AlFatah TV Online. Karibu sana katika kipindi chako pendwa cha Utamaduni Wetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu, muda ni saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Na kupitia kipindi hiki utapata kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu mila, silka na desturi zetu. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Khadija Juma. Na kwa kuwa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi niwatakie Waislamu wote ulimwenguni Ramadhani Mubaraka. Leo hapa studio tuko naye Dr. Omar Salum, yeye ni kamishna wa idara ya utamaduni, lakini tuko naye ndugu Taimur Rukuni, yeye ni mwangalizi wa ofisi mstaafu wa idara ya utamaduni. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Salam.
Alhamdulillah.
Salama na Ramadhani?
Salama alhamdulillah.
Karibuni sana tena.
Asante.
Na mada ni Ramadhani na utamaduni, na bila shaka ipo haja ya kuzungumzia masuala haya ili watu waweze kufahamu ni namna gani kuna uhusiano kati ya Ramadhani na utamaduni, au ni mambo gani ambayo yalikuwa yakifanywa hasa zamani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tutakuwa na vitu viwili, Ramadhani na utamaduni. Nianze na ndugu Taimur Rukuni kwa utangulizi. Ramadhani na utamaduni, kuna uhusiano gani au ni mambo gani hasa yalikuwa yakifanyika zamani?
Kwanza neno utamaduni. Utamaduni ni maisha ya kila siku ya jamii ya watu. Maisha ya kila siku ya jamii ya watu katika mazingira yao. Katika hayo mazingira yao ya maisha ya kila siku ndio na sanaa, na lugha, na dini, na desturi. Naona yote hayo yapo katika nini? Utamaduni. Kwa hivyo tukizungumzia utamaduni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, utakuta kwamba Ramadhani pia ni kama utamaduni wetu. Kwa sababu tokea asili tulivyotokea, tokea asili ni kwamba Ramadhani ipo kwa sababu sisi ni Waislamu. Ramadhani ipo. Na tokea enzi ya wazee wetu watangulizi huko, basi kifika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi kama ilivyo kawaida na mambo mengine, basi na zile mila, desturi na utamaduni wetu tunachukulia kwamba sasa hivi tayari tunakwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Ramadhani inatakiwa iheshimiwe. Iheshimiwe Ramadhani, na hiyo ndio asili yatokea wazee wetu. Ramadhani inaheshimiwa. Kifika mwezi mtukufu Ramadhani, kuna baadhi ya mambo yanayohusu na utamaduni, mengine yanaachwa kwa sababu ya kutoa nguvu na heshima ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Si kama yanaachwa yote, lakini mengine yako yanaachwa. Tukizungumzia mambo ya utamaduni, mambo ya sanaa kidogo yanaregezwa nguvu kidogo kwa sababu ya kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo Ramadhani na utamaduni ni vitu vinaenda sambamba kwa mujibu wa mila, utamaduni na desturi zetu.
Nikirudi kwa kamishna, ni mambo gani hasa ambayo yalikuwa yakifanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi kidogo yameachwa au yamepungua?
Asante ndugu mtangazaji, na bila shaka kama kawaida tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kuturuzuku afya njema. Umesema tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, na Ramadhani, mada yetu nasema Ramadhani na utamaduni. Bila shaka kuna mambo kadhaa ambayo kwamba yamekuwa yakifanyika katika utamaduni wetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na pengine huenda mambo haya tunataka kuyazungumza, huenda ikawa katika miezi ya kawaida nguvu yake inakuwa ni ndogo, Kama yanafanyika yanakuwa yako katika uchache, katika kiwango kidogo, lakini ikiingia mwezi wa Ramadhani basi ukakutia yanafanyika katika kiwango kilicho kikubwa. Sasa haya ni mambo muhimu sana ya kuyazingatia. Kasema hapa Bwana Taimuri kwamba tukizungumza utamaduni maana tunazungumza mfumo wetu wa maisha, na mfumo wa maisha kwa bahati njema katika kila nyanja basi kuna utamaduni ndani yake. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu mtangazaji, Zanzibar, na sisemi Zanzibar tu, nathubutu kusema kwamba katika maeneo yote ya pwani ya Afrika Mashariki kumekuwa na utamaduni huu kwamba moja kati ya utamaduni tulionao ni suala zima la kuzidisha ukarimu, kukirimiana. Yaani Zanzibar tumekuwa na utamaduni wa muda mrefu. Miezi ya kawaida tunao ukarimu na tunasifika sana Zanzibar kwa ukarimu katika miezi yetu hii ya kawaida, lakini ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani ule ukarimu unazidi kiwango chake. Tatoa mfano, labda watu watapata kuelewa zaidi, watazamaji wetu watapata kutuelewa zaidi. Unaweza ukatoka umekwenda katika shughuli zako za kutafuta maisha, ukirudi ukaambiwa fulani katuletea muhogo leo hapa. Yule mtu hukumuomba wala hukumpeleka taarifa yoyote, lakini utasikia kwamba fulani leo katuletea muhogo. Na siku nyingine wale watu ambao zaidi wana imani kubwa ya kidini, basi ule muhogo unaweza kuja ukaletwa, pengine hata usimjue aliyeleta, ukaekewa tu chini ya baraza, kama jiko lako, yale majiko yetu ya zamani liko wazi, kwa kutia muhogo umeshawekwa, mnakuja kuulizana mume na mke, muhogo kaletana na hata sijui ni nani. Bila shaka tu huu ni mwezi wa Ramadhani, ni mtu anatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, basi kwa hiyo katuletea tutumie. Sasa asinge tuletea akaja akaweka kwenye jiko kwa mfano. Tena utaratibu kama huo unaweza ukadumu katika siku kadhaa za mwezi wa Ramadhani. Unafutarishwa, unakwenda ukirudi na fulani katuletea kitu fulani, hata kitoweo wakati mwingine fulani katuletea samaki, wale wavuvi kwa mfano, fulani katuletea samaki leo. Manake huu ni utamaduni ambao tunao Zanzibar, lakini ukifika mwezi wa Ramadhani unakuwa ni mkubwa zaidi, na pengine katika miezi ya kawaida inawezekana kwamba ukakutia kama unatokezea ni katika hali iliyo ndogo kabisa kabisa. Kwa hivyo hii ni moja katika utamaduni wetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwa nini watu wanafanya hivi? Nirejee kukumbusha kwamba mara nyingi tunasema kuwa utamaduni wa Zanzibar umeathiriwa kwa asilimia kubwa na dini ya Kiislamu. Kwa hivyo watu wanapopelekeana kwa mfano kama hiyo, wanapokirimiana katika masuala kama hayo, wanakirimiana kwamba ni utamaduni, lakini vile vile wanakuwa na wanajenga imani kwamba hichi ninachokifanya nitapata fadhila kutoka kwa Mola wangu. Kwa hivyo wanafanya mambo kama hayo. Jambo jingine ambalo tunalo la kiutamaduni linalofanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambalo kwa kawaida katika miezi ya kawaida halitendeki, labda kwa dharura, na nitataja kwa dharura kama ipi, ni majirani kupelekeana chakula. Bi Khadija, wewe ni mwanamke unajua.
Ndio.
Mkifika wakati ule wa kupakua chakula, basi kunakuwa na visahani vingi, vibakuli vingi, au sivyo?
Sahihi.
Kwamba hichi cha fulani, hichi cha fulani, hichi cha fulani, hichi cha fulani. Majirani wanapelekeana chakula, na kuna hikma zake za kupelekeana chakula. Huyu anampelekea mwenzake hili, huyu anampelekea mwenzake hili, na yule naye ataleta. Kwa hivyo maana wasema ndio swali, ndio sisi tunasema kwamba kupeana ni kikoo, au sivyo?
Ndio.
Ingawa kwenye mwezi wa Ramadhani inawezekana ukapo unapewa wewe tu, lakini wewe kwa hutoi. Sawa, eh? Lakini ipo tabia ya majirani kupelekeana chakula, au tunasema kupelekeana futari. Maana Ramadhani mara nyingi ile chakula huwa tunakibadilisha jina tukaita futari, kupelekeana futari. Sasa kwa nini wanapelekeana? Na halafu kwa kupelekeana kwenyewe mara nyingi sana anatumwa mtoto. Pia tujiulize kwanza, kwa nini wanapelekeana? La pili, kwa nini wanapewa watoto wapeleke kile chakula? Kuna hekima zake au kuna maana yake vile vile. Moja kati ya kwa nini wanapelekeana chakula, wanapelekeana chakula kwa sababu wanaloamini kwamba inawezekana mimi nikapika chakula fulani cha tunu, mwenzangu hakupika. Na kwa kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi unaoingiza tamanifu sana hasa kwenye vyakula, na kwa kuwa ukipika chakula mara nyingi jirani yako ile harufu anafanya nini? Anisikia. Unatamani kile unachokula wewe sasa na yeye ale.
Kwa hivyo na yeye anafanya vile vile, anakuletea chakula ambacho, na mara nyingi kama utapeleleza, ndugu mtangazaji na watazamaji, si aghlabu kwamba wewe umepika njugu na mwenzako kapika njugu, ikawa yeye anakuletea njugu alizopika yeye na unapelekea njugu hizo, si aghlabu kutokea hilo. Na kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza hutokea mmoja akaanza mwanzo. Kwa hiyo yule anaanza mwanzo akishapeleka, hata kama kule kulikuwa kuna azma kutaka kupelekwa kutaka kuleta njugu na yeye anabadilisha, anasema basi wakati yeye kaniletea njugu, mimi nampelekea japo huu muhogo au pengine mkate wa maji, mkate wa gold tulikuwa tunaita zamani, siku hizi nyinyi mnaita mikate ya maji na kadhalika. Tunafahamiana kitu kama hicho katika masuala ya kupelekeana.
Ndio.
Lakini suala nyingine kwamba kwa nini mara nyingi anapewa mtoto, haendi yule mtu mzima mwenyewe? Hapa nawaomba sana watazamaji wafahamu kuna hekima mbili mpaka tatu kwa nini anatumwa mtoto kupeleka kile chakula. Moja, mtoto anatumwa kupeleka futari kwa sababu kwanza anazoweshwa ule utamaduni wenyewe, ili na yeye atakapofika pahala akawa mtu mzima, akawa tayari amemiliki nyumbani kwake, basi na yeye utamaduni huu, desturi hii afanye vipi?
Kujiteleza.
Aiendeleze. Na ndio maana jambo hili linaendelea kila siku kwa sababu hiyo. Wazazi wetu sisi walitufunza hivyo, na sisi tulipokuwa watu wazima tukasema kwamba na sisi lazima tuendeleze vile ambavyo kwamba walikuwa wanafanya nini wazazi wetu, na sisi sasa hivi tunatuma watoto wetu. Kwa hivyo na watoto wetu tunatarajia na wao wakifikia utu uzima halikadhalika wataendeleza. Kwa hivyo huu ni utamaduni wetu, utamaduni wetu. Hikma ya kwanza hiyo. Hikma ya pili ni hikma ya kumfundisha yule mtoto kwamba asiwe mchoyo, kwa sababu kutoa kunataka moyo. Hatoi tu mtu ovyo ovyo, lakini kunataka moyo, kunahitaji moyo. Sasa unaanza kumfunza mtoto kidogo kidogo kupeleka chakula kwamba asiwe nini, asiwe mchoyo. Kama wewe umepika kitu kizuri kabisa cha thamani, unampa mtoto, hebu mpelekee jirani, na yeye anaona kwamba chakula pengine vile unatia yule mtoto asema kwa nini mama asichakula asituachie sisi wenyewe tu? Anafikiria hivyo pengine, maana kwa watoto ni watoto, wakati mwingine anaweza kufikiria kitu kama hivi, lakini bado unasema hichi apelekewe jirani. Kwa hivyo unamfundisha mtoto asiwe mchoyo, na ndio maana Bwana Taimur, sasa hivi unapokwenda msikitini, baadhi ya watu wenye hekima zao, basi kama anataka kutoa sadaka kule msikitini hawapeleki wao, kama amefuatana na watoto wao, na wakati mwingine hata kama si watoto wao, basi wanachukua ile pesa wanampa mtoto, anampa mwanawe, peleka pale kwenda kutia kwenye kapu.
Peleka sawa. Sahihi kabisa.
Anamzoesha, anamjenga mtoto wake tabia ya kwamba na wewe uwe na mkono huu na tabia hii ya kufanya nini, ya kutoa.
Anamzesha.
Hii ni hekima ya pili unapompa mtoto kupeleka kule kwa jirani. Kwa hivyo nilitaka kusema kwamba tunapofanya mambo kama haya, basi tujue vile vile na mafunzo yake tunapata kitu gani. Kwa hivyo mtoto anapewa, anapeleka. Lakini kitu kingine ambacho kinafanyika, ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji, kiutamaduni ni swala zima la kufutari kwa pamoja, na katika miaka iliyopita kufutari nje ilibadilika kidogo kidogo. Maana mwanzo watu walikuwa wanafutari nje, kijiji kama kijiji wenyewe wanakaa, kila mmoja anatoa sahani yake, ikikaribia wakati wa kufutari wanakusanya sahani pale kwa pamoja, watoto wanaleta pale, halafu watu wanafutari kwa pamoja, ambayo nayo ilikuwa na hikma mbili kubwa kiutamaduni. Sina hakika mashehe wakija kizungumzia katika masuala kama haya, kama atasema kwamba jambo hili lilikuwa ni jambo la lazima, sina hakika, lakini kiutamaduni ilikuwa kama ni jambo la lazima kwa wakati huo, kwamba watu wanakaa pamoja, wanafutari kwa pamoja. Hekima yake ilikuwa ni ipi? Hekima yake kwanza ilikuwa ni kwamba watu katika maisha wanapishana, wanapitana, kupitana katika uwezo. Kuna mwingine anamiliki tambi, mwingine hamiliki tambi. Kuna mwingine anamiliki jugu mawe, mwingine hamiliki jugu mawe. Kuna mwingine anamiliki pengine samaki, mwingine hamiliki samaki. Anaweza akafunga mwezi mtukufu mzima Ramadhani hajapata hata mara moja kupata nini? Kupata samaki. Yeye duvi, unajua duvi ndugu mtangazaji?
No.
Duvi dagaa ndio kitu chake. Tena ndio kabahatika. Kwa hivyo anapokuja pale kikaletwa chakula, kina samaki, kina nyama, kina kitu gani, kwake yeye inakuwa ni faraja kwa namna fulani, kwamba angalau anapata kitu kingine Chenye mbadala na kile anachokitumia yeye kila siku. Kwa hivyo zamani watu walikuwa wanafanya kitu kama hichi, wanafutari. Kwa hivyo hikima yake moja ni hiyo. Lakini hikima ya pili ilikuwa kwamba watu wanafutari nje kwa kuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa kuwa watu wana imani kwamba jambo hili linawapa watu fadhila sana kumfutarisha mtu. Wakati mwingine hupita watu njiani wamechelewa pengine kufika majumbani mwao, bwana tafadhali njoo, anaitwa, anakuja kuwahi kufanya nini?
Ndio.
Kufutari. Na anaitwa anaitika, na anaitika kwa sababu maalum, si kwamba anaitika tu, anaitika kwa sababu mojawapo ni kwamba kwa kuwa yeye ni Muislamu na Uislamu umesisitiza kwamba katika kitu kinachompendezesha Mwenyezi Mungu ni kufanya haraka nini? Kufutari.
Kufutari.
Kwa hivyo na yeye akiitwa, kwa kuwa kule nyumbani kwake hajafika, anakwenda pale. Lakini pili ni heshima, kwamba wenzangu wamenikinai, wameniita katika futari ile, kwa nini nisiende kwenda kufutari? Anakwenda, anatoa heshima kwa wale, kwa sababu leo kama utakaribishwa utakataa, kwa kuwa unajihisi huna dhiki ya kile kitu, kesho utakuja hitaji kitu kama kile, utakuwa na dhiki ya kitu kama kile, matokeo yake utakuja kukikosa. Na ndio maana tukaamua kwamba siku zote mtu anapokutunuku kitu, hata kama kwako wewe unacho, usikikatae. Kama hutokwenda kukitumia, mpelekee mwingine anaweza kwenda kukitumia, kwa sababu huyu wakati mwingine naye binadamu ndio sisi tuna udhaifu, pengine anakupima tu, mimi ni mnyonge, najua kama yule ana uwezo, lakini nampelekea, atakitaka kitu changu. Lakini binadamu vile vile tuna Mwenyezi Mungu katuwekea mitihani kwamba leo mtu yuko juu, kesho yuko chini.
Yuko chini.
Kwa hivyo je, ikija kitokea hali kama hiyo, pale jana ulipokuwa uko juu ulikataa, leo uko chini, itakuwaje? Utahitaji. Ukihitaji itakuwa sasa nafsi yako inaanza kufanya nini? Kusuta. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yanafanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani
Kamishna ameongea mengi hapo, lakini hayo ambayo ameyasema, kupelekeana vyakula, lakini kukaribishana, kupelekeana na vitu vingine, mpaka leo bado yapo yanafanyika
Kwa baadhi ya maeneo na kwa baadhi ya watu
baadhi ya maeneo na baadhi ya watu.
na kwa baadhi ya watu haya
Mabadiliko haya yamesababishwa na kitu gani?
mabadiliko haya sijui niseme utandawazi au nafsi za watu sijui zimekuwa vipi, lakini bado yapo kidogo. Kwa mfano kama kamishna hapa akasema kwamba ile mila na desturi ya kufutari nje, maana kubwa kajieleza kamishna hapa, sababu ya kufutari nje, mpita njia akachelewa, unamkaribisha pale kuja kula. Hili sasa hivi naona ndio kabisa zaidi katika maeneo ya mjini, haipo sasa hivi,
Watu wanakaa mezani dining, wanakula familia zao.
wanakaa mezani na zamani ilikuwa kufutari nakaa pamoja hivi, hapo pana muhogo, pana njugu mawe, pana ndizi, pana kunde na nini, mnakaa mndoko hapa, mndoko hapa, kwa pamoja mnakula.
kwa pamoja.
Sasa hivi imefika pahala kwenye kufutari sasa hivi kama hoteli, kila mtu na sahani yake. Kila mtu sahani yake anatia. Sasa ni mambo ambayo yana
Kuna mabadiliko.
mabadiliko kidogo. Zamani hasa ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ule mwezi ukiandama, kuanzia watu mpaka nchi kidogo kama kuna umebadilika hivi. Unabadilika, unahisi sasa kama watu washatoka kwenye mwezi wa kula mchana, wameingia mwezi wa Ramadhani, hali imebadilika, nafsi za watu zimebadilika. Unaona? Mpaka watoto. Naye mjukuu wangu mdogo hivi
Ndio.
jana ananiambia, babu, ukija nitiftari. Nitiftari. Kumbe kafikia zawadi, lakini kwa sababu mwezi wa Ramadhani, anasema iftari.
Anasema futari.
Babu ukija nite iftari. Mimi pale pale akili yangu ikachaji pale. Nikaona huyu hajakusudia iftari huyu. Kakusudia zawadi huyu.
Zawadi.
Kwa nafsi vile mwezi wa Ramadhani unavyobadilisha ile mila na desturi ya nchi kwa jumla. Kwa hivyo ndugu mtangazaji, aliozungumza kamishna hapa yote ni sawa kabisa, ndio ilikuwa inafanyika zamani na baadhi ya maeneo yanafanyika, lakini sasa hivi kidogo kidogo yame pull down,
Hivi unafikiri ni hali ya ugumu wa maisha ndio imepelekea hivyo au watu kutokuaminiana?
Sidhani kama ni ugumu wa maisha, kwa sababu pia labda inachangia kidogo sababu mbona tukija kwenye dini hasa na kimila, mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anajalia riziki sana hivyo, Baraka.
Baraka.
Mwenyezi Mungu anajalia baraka sana.
Lakini wanasema zamani kulikuwa na vitu vingi sana, kwa mfano kilimo, tuseme tukija katika upande wa kilimo, migomba, mihogo na vitu gani ambavyo kwa sasa hivi kwa kiasi kikubwa vimepungua. Sio zamani kutokana na mambo ya kilimo ndio yalikuwa yanasababisha kidogo vyakula viwepo kwa wingi, tofauti na sasa hivi.
Na population imezidi kidogo, hata hivyo tukizungumza hivyo na population kidogo imezidi, lakini mimi naona si sababu hiyo kwamba vitu hamna. Unajua ilipokuwa mwezi wa Shaabani huu mwezi uliopita huu, tukitembea majiani unasema mara hii tutakuwa na ndizi mara hii. Unatafuta jimbi unatafuta kuanzia darajani mpaka Magomeni, hulioni jimbi. Lakini kwa jinsi ya Mwenyezi Mungu alivyojalia baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa hivi jimbi kila pahala lipo. Jimbi, viazi vikuu, nini, ndizi, vyote vipo kwa wingi. Yaani kama Mwenyezi Mungu anajalia baraka maana yake. Kwa hivyo si sababu ya kwamba kuna ukame wa vitu, ndio maana sasa hivi hakuna hiyo kula nje na kupelekeana. Kamishna akasema hapa habari ya kupelekeana vyakula. Sahi kabisa. Tena kuna majirani ambao wanaelewana, wanawake wanaambizana, unapika nini
Ndio.
Au sio kamishna?
Kweli.
Wanaambizana.
Ili visifanane, huyu apike hichi, huyu apike hichi, wakutane.
Hizi sifanani. Aina moja kaizungumza kamishna kwamba vipi? Ukileta njugu mawe na mimi pika njugu mawe sema hai zisipeleki mimi. Shona, peleka njugu mawe kapika, shona.
Ndio.
Lakini siku hizi wanawake katika mtaa wanakuwa wanaambizana pale nyumba tatu nne wanapelekeana wale. Wenyewe wanaita kupelekeana. Wewe wapika nini leo? Ah, mimi napika viazi vikuu. Ah, basi ipe. Ah, mimi na ndizi huku na mhogo na kunde, basi pika kunde wewe. Wanaambizana vitu kama hivyo ili zile futari zitofautiane, alafu wanapelekeana kama kawaida.
Sawa.
Sasa siwezi nikasema kwamba labda kwa hali ya maisha au nafsi za watu zimebadilika, lakini mimi pale nimesema labda utandawazi, lakini hali kidogo sio kama vile zamani sana.
Zamani.
Lakini vipindi kama hivi hausi mtangazaji kwamba vina chechemua kidogo kurudisha ile, au sio kamishna? Vile kama hivi vinachechemua kuleta ile hali. Maana vipindi kama hivi madhumuni yake hasa ni kuwaelimisha watu na kuwashtua mambo ambayo
Kuwakumbusha kwa yale ambao wamejisahau.
kuwakumbusha kwamba hizi ni mila zetu hizi jamani, ni utamaduni wetu, kusaidiana, kufutari pamoja, kupelekeana vyakula, fanya hivi, fanya hivi, ndio kama hivi. Mimi jana kamishna, jana nimekuta, walikuwa nasema na mimi nimefunga. Nimekuta mfuko wa makome. Makome unajua kamishna?
Sana.
Wewe unajua?
Makome.
Unajua
Wanaita kome hawa.
Kome.
Kome, Basi nimefika nyumbani nimekuta mfuko wa kome. Kaambia mke wangu, vipi? Asa tunaletewa na Sudi. Sudi mfuko wa kome, mfuko la kome.
Mashallah.
Tizama, mwezi mzima, miezi 11 hajaleta. Jana nakuta fuko la kome imeletwa. Kiteo adhimu hicho maana yake hicho. Sio? Basi kwa hivyo haya mambo yapo kidogo, tunajaribu kidogo, lakini tena ndio tukumbushane ili tuzidi kurudi nini.
Sawa sawa. Nikirudi kwako kamishna, ni vyakula gani hasa zamani watu walikuwa wakipendelea kula kwa maana ya iftar?
Sawa. Naomba kabla ya kujaza ya kutaja vyakula niongezee kidogo pale ambapo nilifika pale muda ule kwamba jambo jingine la kiutamaduni ambalo lilikuwa linafanyika zamani ni suala la kupika daku usiku.
Sawa.
Daku ilikuwa inapikwa usiku. Kama inavyoitwa daku kwamba ni chakula cha usiku, basi na mapishi yake yalikuwa usiku. Daku haikuwa na utaratibu wa kupikwa mchana kama inavyofanyika leo labda, au kwamba ikabakishwa chakula kilichopo mchana ndio hicho watu kala daku. Watu wanapika daku usiku. Na kulikuwa na hikma vile vile. Kwa nini watu walikuwa wanapika daku usiku?
Walikuwa wanapika daku usiku. Kwanza tufahamu kwamba kwa zamani wapishi wakubwa walikuwa ni wanawake, ingawa mpaka leo, lakini zamani ndio ilizidi, wapishi wakubwa ni wanawake. Kwa hivyo mwanamke baada ya mume kurudi tarawehe, mwanamke anaanza kuingia jikoni. Tarawehe zamani ilikuwa inafika saa 5 watu wanarudi msikitini, au zaidi ya saa 5. Mwanamke anaingia jikoni, anapika kidogo kidogo. Akimaliza kupika, mara nyingi sana ilidhaniwa kwamba muda wa kula daku sasa ni tayari. Kwa hivyo wanaamshwa watoto, wanakula daku. Hekima yake ilikuwa kitu gani? Moja ni kupata chakula kilicho moto, kisiwe moto sana, lakini kilicho moto na uvugu uvugu kwanza. Lakini la pili, wale watoto wenyewe unaanza kuwachangamsha, wanakula daku, wakimaliza wakati wa swala wafanya nini? Umefika, wanaelekea msikitini. Sio kwamba labda mtu anakula daku saa 3, saa 4, halafu analala, swala inafanya nini? Inampita. Lakini tukizingatia vile vile kwamba hata Uislamu mimi naelewa kwamba unasisitiza kwamba watu wachelewe kula nini? Kula daku. Kwa hivyo wazee walikuwa wakifanya mambo yao kwa hekima, na wakati mwingine hekima zile zilikuwa ni hekima zilizotokana na dini ya Kiislamu, kwamba kuleni daku mwisho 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 mwishoni huko saa 9, 10, unafahamu.
Islam.
Kwa hivyo watu walikuwa wanakula daku muda huo, kwamba wanajua kwamba tukila muda huu kwanza watu watawahi kuswali, lakini vile vile watapata na nini? Fadhila za Mwenyezi Mungu. Niseme tu haikuwa katika mambo hayo ya kiutamaduni, hata katika dini kulikuwa kuna mambo na pengine mengine mpaka leo baadhi ya wakati yanafanyika, lakini pengine leo katika kiwango kidogo. Zamani misikitini, mwezi wa Ramadhani, misikiti mingi ukisikia kuna adhana ya kwanza, na adhana ya kwanza ile inaadhiniwa milango ya saa 9 au 9:30. Lengo ni nini? Kama kuwakumbusha, kuwaamsha wale waliolala wapate nafasi ya kufanya nini? Ya kuamka kwa ajili ya kula daku. Sasa hii utakuta iko katika dini, lakini watu walikuwa wanaadhini kinyume na ule wakati wa siku za kawaida, ile adhana ya mwanzo, halafu inafuata adhana ya pili kama kawaida. Na utakutia vile vile Ramadhani malizie katika haya mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kiutamaduni. Tulikuwa zamani wazee walikuwa wanapenda sana kunasihiana unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sana kabisa. Mtu kama hakuvaa vizuri atamvaa Ramadhani hivyo hii iheshimu. Kasema bwana Taimuri pale mwanzo, iheshimu Ramadhani. Ramadhani na heshima yake, vaa vizuri, unafahamu eh? Kwa hivyo walikuwa wanapenda sana kupeana nasaha watoto kama si wasikivu pale pale wazee walikuwa wanapatiza katika kufanya nini, katika kuwafahamisha watoto na kuelimisha na kuwafunza ili wawe wasikivu. Kwa hivyo mambo kama haya yalikuwa yanafanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kiutamaduni. Sasa nakuja katika swala lako la vyakula. Vyakula vipi vilikuwa vinapendwa? Vyakula vyetu vya asili, mara nyingi vyakula vyetu vya asili, muhogo kwanza, muhogo haukosekani hata iweje. Shida kwenda katika nyumba usikute muhogo. Pengine watu wa leo wanaweza kuja wakatofautisha kidogo hapa, manake nimebaini katika uchunguzi mdogo tu hivi sasa, shida kwenda katika nyumba kwenye iftari usikute wali. Tofauti na zamani, kwamba zamani muhogo ulikuwa una nafasi hii ya wali katika mwezi wa Ramadhani au katika mwezi wa kawaida, nafahamu eh?
Ndio.
La mwanzo. Pili, ndizi. Ndizi ni jambo la kawaida. Viazi hivi wanaviita viazi magimbi au viazi vikuu, tona, maanake yenyewe nafikiri mafahamu kwa jina la tona, wengine wafahamu kama ni viazi vikuu, unafahamiana eh?
Viazi vikuu.
Vyakula hivi kwanza vya asili hivi, na baadhi ya wakati mpaka viazi vitamu, si aghlabu kukaa usivikute katika majumba yetu kwa miaka hiyo. Lakini na vyakula ambavyo vilikuwa si vyetu hasa kutoka hapa, maanake hatuna asili navyo, kama njugu mawe. Njugu mawe sisi si waoteshaji sana tangu zamani, lakini tulikuwa tunapata kutoka kwa wenzetu, majirani zetu kutoka Tanzania bara, kufanya biashara, wanakwenda kanunua. Kwa hivyo njugu mawe muda mrefu sana zipo. Na zamani kabla kuja njugu mawe watu walifanya vitobwesha. Sasa vipopoo vipo tangu zamani, na vipopoo ndio vilivyochukua nafasi ya nini? Ya njugu mawe, au njugu mawe ndio kuja zikachukua nafasi ya vipopoo. Lakini vipo tangu zamani vinafanywa na watoto na si watoto, mpaka watu wazima. Hao waume ndio kabisa wanapenda sana masuala haya ya vipopoo. Na kitu kimoja ambacho nakumbuka kilikuwa kinapendwa sana ni kitu cha kiasili, ni tambi. Lakini tambi zenyewe za mchele. Unajua hizi tambi zinazotengenezwa kwa unga zimekuja katika miaka ya karibuni tu.
Lakini zamani watu walikuwa na mashine maalum ya kutengenezea tambi za mchele. Tulikuwa tunakula tambi za mchele zamani. Kwa hivyo mambo haya ni mambo ambayo takriban katika kiwango kikubwa ulikuwa huwezi kuyakosa katika futari. Si lazima uyakute yote kwa wakati mmoja, lakini katika jamii yetu ya Wazanzibari ndio walikuwa wanazunguka humo humo, muhogo, ndizi, nani nani huyu, kama tulivyosema hapo mwanzo, ndio vyakula ambavyo sana walikuwa vinapikwa. Na daku mara nyingi ilikuwa ni wali. Maanake mtu atalima, lakini kadri atakavyolima mwisho wake ataweka mpunga kwa ajili ya mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani, apate daku.
Ramadhani.
Na ndio maana tukasema katika kipindi kilichopita, kama watazamaji watakumbuka, tulisema kwamba kulikuwa na maandalizi maalum ya vyakula kwa ajili ya Ramadhani. Moja wapo ni mchele kwa ajili, mpunga kwa ajili ya nini? Daku. Fika Ramadhani watu wanatwanga tena, wanafanya nini? Wanaanza kupika kidogo kidogo daku.
Ndugu Tahirun, suala la maadili, tunajua maadili ni jambo la msingi siku zote, lakini namna ambavyo mwezi mtukufu wa Ramadhani unapokelewa na kuheshimika hivi sasa ni sawa na ilivyokuwa zamani?
Si sawa kidogo, maadili kidogo yamejikata kidogo, yamekata. Kwanza zamani ilikuwa swala maadili hata ilikuwa watu hawahimizwi kama nilivyosema mwanzo pale, ukakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani automatically watu wana change, wanabadilika na wanaambizana watu kwamba kuna Ramadhani kishukutwa, hivi Ramadhani kishukutwa mfanya hivyo wewe, wanafanya hivyo. Kwa hivyo ilikuwa automatically mwezi wa Ramadhani yale maadili yanakuwa kidogo hayapotoshwi. Lakini sasa hivi maadili hayako vizuri sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana tunakuwa tunakumbushana sana hivi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hapo sawa.
Ramadhani inaingia, watu wanasema wanavunja jungu, wanaenda kusherehekea kwa miziki na vitu kama hivyo.
Naona basi ile vunja jungu ile ni mambo kamishna ya kileo yale.
Ilikuwepo zamani kule Pemba kitambulisho.
Lakini si kwa mrisho
Huku Unguja wengi wakiita vunja jungu, lakini si kwa mtindo huu wa sasa.
jungu huu kwa miziki kwenda kunini huko, kwenda kufanya starehe wapi huko, ilikuwa si katika hali kama hii. Kwa hivyo watu wala ile mrisho watu wanaifanyia kwamba ndio wanamaliza mambo ya mwezi wa kula mchana, wanakuja mwezi wa Ramadhani. Lakini kumalizia mwezi wa kula mchana sio mabaya hivyo. Ya kawaida tu.
Tunajiandaa kwa mema zaidi kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wanajiandaa kwa mema zaidi. Halafu jengine, kamishna alizungumza habari ya vitobwesha.
Naam. Ndio.
Ndio eh? Kweli vitobwesha vipopoo ndio vilivyochukua nafasi ya nani? Ya njugu mawe sasa hivi. Unaona? Lakini vitobwesha hapo asili ilikuwa ni vya muhogo.
Vya muhogo, vya muhogo.
Sasa hivi nyie mnatufanyia vitobosha vya unga
Ngano.
Unga ngano.
ngano, unaona?
Muhogo kabisa.
Lakini vitobosha zamani ni vya unga muhogo. Sasa hivi ukitaka unga muhogo kwa Haji Tumbo na Darajani unapata upesi upesi. Kwa sababu gani? Watu vipopoo wanafanya kwa unga ngano.
Unga ngano.
Lakini vya asili ni vile vya unga muhogo.
Sawa.
Vile ndo walikuwa wanasema, he jamani, kuna njaa nini? Paka kula vitobosha. Paka hali vile, kwa sababu vina mganda kwenye meno. Unaona? Lakini ukisikia ukiona paka kula vitobosha unasema, he jamani, kuna kuja hali mbaya nini? Paka kula vitobosha. Kwa hivyo zamani vitobosha vilikuwa vile vya unga muhogo ndio.
Sawa sawa.
Sasa ndugu mtangazaji, basi maadili ndio yako katika sura kama hiyo sasa hivi. Lakini nashukuru kwamba vyombo husika zaidi Wizara ya Habari na Utamaduni najitahidi kusogeza, kuwakumbusha na kuwahimiza watu kufuata maadili. Si mwezi wa Ramadhani tu, hata mwezi wa kula mchana. Naona wizara inajitahidi sana
Mashallah.
kuwafanya watu waende katika maadili yetu.
Kwa kumalizia, una lipi la kumwambia mtazamaji kuhusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Mimi la kumalizia kuambia watazamaji na wasikilizaji, tujitahidi kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Una fadhila kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Wanasema kwenye mwezi wa kula mchana ukifanya chochote ukipata thawabu 5, basi kwenye mwezi wa Ramadhani unapata 10. Sasa sikusudii kwamba mwezi wa kula mchana turudie kufanya yale maovu tuyarudie, lakini tunavyotakiwa hasa na mashaka wanatuambia yale ambayo tunayafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ikiwa Ramadhani twende vile vile.
Kwako kamishna, nini nasaha zako kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Haya, mimi nataka nisisitize zile tabia za kiutamaduni tulizonazo tuziendeleze. Miongoni mwa tabia zetu tulizonazo nazitaja: moja, upole. Wazanzibari ni wapole. Pili, upendo. Wazanzibari ni watu wenye upendo hali ya juu. Tatu, ukarimu. Wazanzibari tumekuwa na tabia hii miaka mingi sana tangu zamani na zamani. Nne, huruma. Wazanzibari ni tabia yetu kuhurumiana. Tano, imani. Wazanzibari tumekuwa na imani ya hali ya juu. Sita, haya. Wazanzibari tumeeleleka katika masuala ya haya na mengineyo chungu mzima, nadhani tunafahamu. Kwa hivyo tuendeleze mila zetu hizi, tuendeleze maadili yetu haya na utamaduni wetu kwa jumla, ili sasa tuweze kupata yale mapato ambayo yanatarajiwa kila Muislamu ayapate katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mtazamaji, na hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi hichi cha utamaduni wetu. Ni mengi yamezungumzwa, mada mezani ilikuwa ni Ramadhani na utamaduni. Kuna mazingatio makubwa hapo. Tulikuwa naye Dr. Omar Salum, yeye ni kamishna wa idara ya utamaduni, lakini pia tulikuwa naye Taimur Rukuni, yeye ni mwangalizi ofisi mstaafu wa idara ya utamaduni. Jina langu ni Khadija Juma. Tuendelee kuwatakia kheri na baraka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.